Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba pamoja na mke wake. Naona na bodyguard nyuma. Ewe, kumbe Lukamba siku hizi ana bodyguard.
Kasha upgrade. Kidogo maisha yamebadilika bwana. Unajua mtu akishafika mpaka anza kuwa unalipa watu, maana yake kidogo vizuri zaidi sahihi. Au tu kama amemchukua kwa ajili ya event ya jana juzi, jana alikuwa anasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ametimiza miaka kadhaa. Kwa hiyo ndio maana akabidi amchukue bodyguard akaenda kuenjoy. Lukamba anashare siku moja na mke wake, nani yule Shumimi, siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa wanashare siku moja kabisa. Lakini sasa kumbe kwa wanasherekeaga vizuri pamoja, lakini sasa hivi mambo yashakuwa magumu mengi sana.
Sasa bwana Lukamba alikuwa anasherehekea lini kwanza hiyo siku ya jana eh?
Siku ya jana
So Lukamba bwana ameweza kupost hapa picha akiwa na mke wake pamoja na bodyguard kwa nyuma. Aisa, ila kwa hiyo kaka na mke bwana ni kazuri. Hata nasemaga sijui ni kembamba sijui nini, lakini
mwembamba ni mwembamba, lakini ni mzuri. Na napenda sana mwanamke mwenye umbo la hivyo. Nadhani nahisi katika maisha yangu ndo mwanamke nitakayokuja kuishi naye, endapo Mola akinijalia kuwa na familia. Napenda sana mwanamke ambaye ni portable, hivyo yani.
mwembamba.
Yani hulka fulani hivi anasema yes. Yani Wahindi fulani, sio Wahindi, wa English, Wachina mna.
Wachina si Wachina.
Wachina wafupi alafu wengine unakuta mnene hatari sana. Ukuta kafupi lakini kanene hatari. Wachina hamna. Watu nicheze tu na Watanzania wenzangu, watu wa East Africa wenzangu.
Lukamba kaja kaandika kwamba kutoka ndani kabisa, kutoka ndani kabisa kwenye moyo wangu mimi, toka napata akili najielewa, birthday yangu ya kwanza ilikuwa ni kitu cha kawaida sana.
Sawa?
Sikuwekea manani kabisa, ila mke wangu amekuwa ni mtu wa kwanza kuniambia, mme wangu, mme wangu, birthday ni mara moja tu kwa mwaka. Ukipata nafasi ya kusherehekea, sherehekea. Sherehekea tu. Anasema hata siku ya jana na hili kwamba hata siku ya jana sikuwa na hili wala lile, ila kiukweli wife umefanya kitu kikubwa sana kwa kunitengenezea hiyo sherehe kwenye maisha yangu. Asante, asante, asante sana, maana umekuwa mtu wa kwanza kabisa kuninunulia keki, kwamba maana mtu wa kwanza kabisa kuninunulia keki alikuwa ni Diamond Platnumz, lakini wa pili ni wewe mke wangu kipenzi Cecy, kiboko yangu. Naweza nikasema Mungu kanipa mwanamke, kwamba kiboko yangu naweza nikasema Mungu kanipa mwanamke wa kufanana naye. Au kweli kamsahau Cecy kanali Yeshumi yeah.
Sawa. Shumi. Maanake unajua kila mtu anakuja na vitu vyake. Kuna kama anasema kwamba miaka yote alikuwa anachukulia kwamba birthday ni si tu vitu vya kawaida. Kwa mfano mimi hapa ni miongoni mwa watu ambao tunachukulia tu ni kawaida. Sasa mimi nisherehekee mambo ya nini nini, mbona ni kawaida tu katika maisha, ni kawaida sana. Havisumbui sana, havinipi pressure, unajua. Kwa lakini anasema kwamba toka amempata Cecy, amemfanyia party kubwa na kumwambia kwamba sherehe hii inakuja mara moja tu katika maisha. Ni mara unapopata nafasi ya kufikia siku yako ambayo ulizaliwa, inabidi usherekee. Umeona? Kwa hiyo mambo ndio yako hivyo. Mambo ana sasa hivi anasherehekea, amesherehekea na anafurahia sana kuweza kusherehekea siku yake hiyo ya kumbukumbu ya kuzaliwa vizuri. Anafurahi sana
Roy Jones hapa kaja akasema na mmefanana kweli,
kwa sura.
kwa sababu kwamba hasa huyo bodyguard analinda nini hapo?
Nalinda Shumi Cecy.
Sasa kama analinda hiyo mifupa isikwaruzane huko kutani, ikaje kachubua ukuta.
Watu wana dhambi jamani. Kama kuta nikashumimi eti kanaona wivu. Haya bana.
Huyo mkali wenu akaja akasema kwamba usiniambie mama Shumimi, yani mama Imran hajawahi kukununulia keki hata siku moja. Mkali wenu ameuliza swali zuri sana. Sasa baada ya kuuliza hivyo, naona Lukamba hapa akaja akamjibu mkali wenu kwa kumwambia kwamba hapo ndo umeoa, akili zipo makalioni.
Eti hapo ndo umeoa lakini bado akili zipo makalioni.
Ziko makalioni.
Huyu hapa akaja mwingine akamwambia kwamba anamwambia kwamba Shumimi, anasemaje huyu? Shumimi akaja akamwambia mkali wenu kwamba ndio sijawahi, sio keki tu, hata kumlipia kodi na kumlea pia sijawahi.
Kama nataka kutambia Sesi anamlipia kodi na anamlea. Shumimi anateseka, lakini
Tutawaletea jamani. Huyu mwingine anasema kwamba sasa akaja akasema kwamba nakupenda sana pacha wangu, nakupenda sana pacha wangu, pacha wa roho yangu na tabia yangu.
tabia yake kama ni ya ukorofi ndo Lukamba mwenyewe. Kama yuko hivi kwa anampenda sana mume wake, wanapendana, wanaendana,
Alafu Lukamba akaja akamwambia safe flight my baby.
utasafiri salama.
Kwa sasa hivi tena amepata na kwenda sijui wapi.
Kazini, kazini.
Dubai eh?
Kazini. Haijulikani ni wapi ila kazini. Huenda ni Ukraine, hatujui, lakini kazini.
Kwa sababu kwamba da so deep I say. Lukamba vitu vingine usiandikage I say. Vitu vingine.
Unaumiza watu. Kumbe watu wanapita pita na wanaangalia, mpenzi wangu ameenda kufanya kazi, kameenda kupiga kazi, kaja na hela za kutosha. Waenjoy maisha kama kawaida. Tayari.
Kwa sababu kwamba wife yupi huyu? Huyo huyo mwenye miguu miembamba kama nyanya, kama nyaya za umeme.
Huyo ndio mke wa Lukamba.
Kwa sababu kwamba nyundo iko na kwamba nyundo iko na msumari wake. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hapa ndo alikuwa kashavaa tayari kwa sherehe.
Nani mke wake? Yeah.
Yaani bila alivyovaa.
Yeye hakuwa na, yeye alikuwa amekuja amempelekea, ameenda kusherehekea party ya mume wake.
Sina star.
Kwa hiyo anakuja kistaa.
Kwa sababu kwamba yani du, miaka yote huyo ndo mtu wa pili kukununulia keki. Kuna vitu unaweza ukahisi ni maigizo, kumbe ndo vipo hivyo kweli.
Siku zinapita. Sasa unakuta labda kwa mfano labda yupo na mishi, yupo na kazi, yuko labda sherehe nani siku yake imemkuta yuko kwenye show na Mondi hata nje ya nchi. Kwa hiyo keki atanunuliwa saa ngapi? Mwaka unakata hivyo.
Kwa sababu kwamba nakubali mzee Jumong, umetisha kweli kweli. Kwa sababu kwamba ila uchawi upo kweli. Mwamba kafa kaoza bwana.
Utafanyaje sasa? Mwache aoze, si mke wake kampenda yeye mwenyewe. Mwache ampende kwa moyo wake wote na akili zake zote na nguvu zake zote.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndipo Mola atajali.